Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24? Ni wakati mwingine tena ambao tunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo kitu ambacho nakusogezea kimekuwa ni very surprise kwa idadi kubwa ya watu, na of course kimeweza kumhusisha superstar mkubwa sana kutokea hapa 255. Ni kuhusiana na YFA Season 3. Nikizungumzia YFA Season 3 bwana, nazungumzia Young Famous Africa, moja kati ya movie ambayo of course kipande cha Netflix right now kwa upande huu wa Afrika kimekuwa kikifanya vizuri sana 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 sana, na moja kati ya superstar ambaye anasifiwa sana kutokana na vitu ambavyo ametoka kuvifanya ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana, namna ambavyo ameweza kuact kwenye Young Famous Africa amefanya vizuri sana kiasi kwamba comments nyingi za watu wengi zimeweza kuonekana kwamba wameweza kuappreciate kitu ambacho amekifanya, wengine wakidai kwamba amevutiwa kuanza kuiangalia Young Famous Africa ni kutokana tu na baadhi ya sini ndogo ambazo Diamond Platnumz alianza kuziact na ndizo ambazo zimemvutia kuendelea kuifuatilia season hii katika platform ya Netflix. So kuna mmoja kati ya shabiki yake ambaye ameweza kucomment na hii ndio ambayo imeweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kureveal reality ya namna ambavyo anapitia kwa hivi sasa. So huyu shabiki aliweza kucomment hivi, anaitwa Bing hashtag cat, akaandika YFA is fire, akaweka emoji ya moto, akasema this season Diamond Platnumz is a star of the season. So baada ya comment hii bwana Diamond Platnumz amekuja kuirepost kwenye akaunti yake ya Instagram kipande cha Insta story akiandika hivi: huku taifa linakupongeza kwa kuwakilisha vyema nchi, huku nyumbani moto unatokota na block juu, da kazi zetu ngumu sana, kaika na emoji ya kuweza kulia. So hii inaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo anapitia wakati mgumu sana Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na sini ambazo ameweza kuziigiza katika season hii 3 ya Young Famous Africa. So imeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba ile karakta yake ya kuwa ni moja kati ya watu ambao wanapenda totals, ni playboy, anakuwepo yuko na wanawake tofauti tofauti, lakini pia kuna quotes mbalimbali ambazo amekuwa akizungumza ya kwamba anaweza kadate na wanawake watatu kwa wakati mmoja na wote akaweza kuwa treat the same, lakini pia akaulizwa kwamba ana any girlfriend anywhere, akadai kwamba hana girlfriend anywhere. So kauli kama hizi of course zimekuwa zikizua mjadala mkubwa sana na zinaonekana dhahiri shahiri kwamba zimekuwa zikimuumiza sana Zuchu kiasi kwamba ana react kutaka kumblock Diamond Platnumz, kuto kuwasiliana naye na vitu kama hivyo, kwa sababu amekuja kureveal pia kwenye mkutano ambao ameweza kufanyika kipande cha Dodoma, huku mkutano wa CCM, mkutano mkuu, baada ya kuweza kufika lodge moja, na of course alikuwa yuko yeye, yuko Jux, lakini pia na wasanii wengine tofauti tofauti, ambayo hii lodge inaitwa Talatala Lodge, ambayo of course huwa anafanya kazi TID hapo. So kitu ambacho kilitokea ni kwamba kuna nyimbo ambayo inaitwa Pipi ambayo of course ilikuwa inaperformiwa pale, na moja kati ya verse ambayo ilikuwa inatamkwa ni kwamba I am missing my baby. So baada ya Diamond Platnumz kuweza kupewa mic, aliweza kuanalyze ile nyimbo na kuimba I am missing my baby Zuchu. So kauli kama hiyo ikaonyesha dhahiri shahiri kwamba na kile ambacho ameweza kukiposti ya kwamba anapokea blocks nyingi sana nyumbani kwake, vita imekuwa ni kubwa sana nyumbani kwake, ni kwamba anamzungumzia mpenzi wake Zuchu ambaye kwake anamkubali sana na kuweza kumpenda katika level ambayo ni ya hali ya juu sana sana sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho ina.